Jean Baleke kwa sasa amekuwa tishio nchini Tanzania katika ligi ya NBC, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Kutokana na ubora ambao anauonyesha Jean Baleke, ikanifanya niweze kutafuta historia yake na tuweze kumfahamu Jean Baleke japo kwa ufupi, kutoka Mazembe kwa mkopo kuja nchini Tanzania kucheza katika klabu ya Simba. Twende sote tuangaze dili hilo lilikweje na dili hilo la mkopo linaisha lini. Yote hayo utayapata ndani ya makala hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jean Torio Baleke Othos, hilo ndilo jina lake kamili. Alizaliwa mnamo April 17 ya mwaka wa 2001. Kwa sasa ana umri wa miaka 21. Ni bado kijana mdogo kabisa. Alizaliwa pale Kongo na safari yake ya soka ilianza katika klabu ya TP Mazembe, ambapo alikuwa ni miongoni mwa mchezaji anayefanya vyema kweli kweli, na kuna msimu aliweza kuchukua ufungaji bora wa ligi kuu nchini Kongo. Nafasi ambayo anacheza kiwanjani, anacheza kama attack central forward, yani mshambuliaji wa katikati. Kama ambavyo ilivyoada katika mchezo wa mpira miguu, kuna wachezaji wanapiga miguu yote, kuna wachezaji wanatumia mguu wa kulia, lakini pia kuna wachezaji wanatumia mguu wa kushoto. Baleke yeye yupo katika orodha ya wachezaji ambao wanatumia mguu wa kulia. Alijiunga na klabu ya Simba mnamo Januari 15 ya mwaka wa 2023, na tena alijiunga kwa mkopo kutoka katika klabu ya TP Mazembe, na mkataba wa Jean Baleke katika klabu ya Simba huo wa mkopo unaisha mnamo tarehe 15 ya mwaka wa 2024, kwa maana kwamba Baleke yupo katika klabu ya Simba kwa mwaka mmoja tu, japo uongozi wa Simba unafikiria kuweza kumsajili Jean Baleke moja kwa moja katika klabu yao. Mtazamaji, unamuona Baleke anaweza kawa suluhisho la matatizo yote katika klabu ya Simba kwenye suala zima la kufunga au la? Lakini pia unaona Baleke anaweza akasajiliwa na Simba moja kwa moja, Mazembe wanaweza kufanya dili hilo au la? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.